Serikali hii ya Kenya Kwanza, serikali ya Mheshimiwa Ruto na wewe, itakuwa ni serikali ya kwanza kuleta barabara ya kutosha kwa North Eastern Province.
Ministry of Energy, you are aware that we are working to see how we can build the High Grand Falls. High Grand Falls tukijenga ili tuzuie maji isifike huku itatusaidia sana.
Mheshimiwa Naibu wa Rais, inajengwa kwa pesa ya bilioni 1.8, 1.8 billion shillings, na itakuwa ni daraja ya kisasa ambayo itaweza kustahimili shida ya gharika na mafuriko ambayo yanafanyika kwa upande huu. Kwa hivyo watu wa Garissa na watu wa Tana River mnajua kwamba tunawatengenezea hiyo daraja, na sio hiyo daraja peke yake, naibu wa rais, pale kwa barabara kutoka Mororo all the way mpaka kwa hapo kwa Punda, naita Punda nini? Yeah? Kona Punda. Kwani punda ako na kona yake? Hapo kwa Kona Punda tumesema kwamba haitoshi kutengeneza tu daraja hii, kwa sababu ya ile mafuriko inafanyika hapo, tumeweka tena pesa bilioni 1.2, 1.2 billion kusaidia kutengeneza barabara mpaka Kona Punda, ndio itusaidie kwa yale mafuriko yako pale. Mheshimiwa Naibu wa Rais, Rais alitangaza na baraza la mawaziri na wewe na rais mumesema ya kwamba watu watoke katika ile riparian area. Tusaidie watu wetu wenye wanaishi karibu na maji, ndio hii mafuriko isiwe inafanyika kila wakati, tuweze tukatafuta suluhisho ya kudumu ya kusaidia hawa wananchi. Serikali hii ya Kenya Kwanza, serikali ya Mheshimiwa Ruto na wewe, itakuwa ni serikali ya kwanza kuleta barabara ya kutosha kwa North Eastern Province. Kama vile Mheshimiwa Duale alisema, barabara kutoka Garissa mpaka Wajir mpaka Mandera ambaye ni kilomita 750, tayari tumepeana kandarasi, wanakandarasi watakuja, tutakuwa na highway mpya kwa the marginalized area of the north ya kutengeneza barabara kwenda pale. Na hiyo haitoshi, Mheshimiwa Naibu wa Rais, nyinyi pia serikali yako inakuwa serikali yenu na Mheshimiwa Ruto itakuwa ni ile serikali itaweza kutengeneza ile Lapsset corridor, ile barabara ya kutoka Lamu kukuja hapa Ijara. Tulipoingia ofisi ilikuwa ni ya murram. Mheshimiwa Rais akaamurisha sisi kuhakikisha tumetengeneza. Sasa contractor ako Lamu anaweka lami ikuwe barabara ya lami kutoka pale Lamu mpaka hapa Ijara, na kutoka hapa Garissa iende Isiolo pia contractor iko kutengeneza lami. Tayari watu wa kutoka Ethiopia wameleta meli na mzigo yao. Tutaenda kuzindua kwa wiki 2 iliyo mbele ili kuhakikisha barabara hii itatumika kibiashara. Hii mafuriko tu peke yake ndio inaweza tuharibia kazi hiyo ya kufanya na watu wa Ethiopia. Kwa hivyo kama wizara ya barabara, nataka kuhakikisha ya kwamba ile amri mmenipatia tutasaidia watu wetu wa Garissa wapate barabara za kisasa na wapate ile daraja ya kuwasaidia kusonga mbele. Kwa hayo na mengi, ninataka kuambia watu wa Garissa asanteni sana kwa kumlinda mtoto wenu Duale hapa. Mpaka sasa amekuwa waziri wa kutegemewa kwa mambo ya defense. Na kama colleague wangu ambayo tunafanya kazi na yeye, mimi nina furaha sana kuwa na ushauri wake na tunashirikiana na yeye wakati tunapanga mambo yenye itasaidia watu wetu wa hapa, ikiwa pamoja na hii runway yenu ya airport tunatengeneza, na tunashikana na gavana wenu na county government kuhakikisha kwamba tumejenga terminal mpya ambayo itasaidia nyinyi kwa usafiri pia ya kupitia hali ya juu. Asante sana naibu wa rais, asante kwa kutuongoza kuja hapa. Endelea kuwa mchapakazi na kuwa msema kweli, ndio hii nchi yetu iweze songa mbele. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Pia nimefika hapa kulete pole zangu. Nimefika na chairman, Your Excellency, of the Energy Committee, Wahome Wamatinga, ndio ameongea, tumekuja pamoja. Pia nimefika hapa pamoja na mkurugenzi wa Kengen, kampuni ya kutupea stima Kengen, Peter Njenga yuko hapo. Pia sisi tuseme pole sana kwa janga hili imetufikia, na tumefika kusema pole na kushirikiana pamoja kuhakikisha kwamba mipango na vile tumeona janga Hapo mbele tuone vile tutasuluhisha, ili vile Duale amesema hapo mbele tukiendelea tusiwe na janga hii kila mwaka rudi mwaka nenda. So Your Excellency, at the Ministry of Energy, you are aware that we are working to see how we can build the High Grand Falls. High Grand Falls tukijenga ili tuzuie maji isifike huku itatusaidia sana. For the High Grand Falls, Your Excellency, we are talking about $2 billion investment. It's not a small investment. My PS has just come from France, working with EDF. We are working with the British government kuhakikisha kwamba tujenge hiyo dam ya High Grand Falls ili tuzuie maji isifike huko. Your Excellency, we also need to raise Masinga Dam by about 1 meter. If Masinga Dam was higher by 1 meter, hii maji haingekuwa imemwagika. So we are going to work together. The people of Garissa, nataka niwahakikishie kwamba kwa hii janga imetufikia, tumeongea na waziri mwenzangu Duale kwamba pengine KenGen itusaidie kutuwekea mapambi ili tupate at least some compensation for the people living along the corridor, tupate pumps ile tulikuwa zimechukuliwa na mvua na maji, ili kwamba tupate vile tutaanza maisha tena. Kwa sababu ya hali ya anga, nikubalie niseme tena pole, poleni sana, tumefika, tutashirikiana pamoja ili tukienda mbele hii janga tutatue. Asante sana. Thank you.